Ladies and gentlemen, welcome to Kenyan Media Daily Updates. Mapema mwaka huu 2024, Rais William Ruto mnamo Januari aliweza kutangaza kwamba ameweza kupata nafasi za ajira 2500 katika taifa la Saudi Arabia, mahala ambapo aliweza kuwaagiza nurses ama manesi kutoka hapa nchini waweze kuapply wapate zile ajira upande wa Saudi Arabia, mahala ambapo watakuwa wanalipwa kati ya shilingi 1,000 kati ya shilingi 140,000 mpaka shilingi 200,000, ambapo waliweza kuwapea bracket ya watu ambao wameweza kufanya certificate in nursing, diploma in nursing and degree in nursing waweze kuapply kisha wachukuliwe upande wa Saudi Arabia. Waliweza kuambiwa kwamba air ticket wataweza kulipiwa, medical cover wataweza kupewa upande wa Saudi Arabia, mahala ambapo wataenda kulala watapewa, pamoja na transport to and from work wataweza kupewa. Unajua cha kushangaza ni nini? Wakenya wamekataa kuapply.
Last week tulipata the first group ya 2500 nurses tunataka kupeleka Saudia. Tumetangaza tayari na mshahara ni karibu shilingi 200,000 kwa kila kijana. Sasa mjipange, na tuko na nafasi kama hizo nusu milioni. Tunahitaji vijana wa kwenda kufanya hiyo kazi. Hiyo ilikuwa advertise kwa gazeti na tumepanga vizuri. Hata wale wanataka kwenda Marekani, zamani ulikuwa lazima uende mpaka South Africa, huko ndio kulikuwa na examination center. Huyu mama wetu wa kutoka Trans Nzoia anaitwa Susan Nakhumicha ameenda akapambana. Sasa wa Marekani wamekubali tuwe na examination center Kenya, na ilianzishwa jana. Pigeni huyu mama makofi. So tutakuwa tunafanya examination yetu ya kupeleka nurses kule duniani hapa Kenya. Tumeelewana jameni? Na hiyo pia ni kwa mpango. Tumeenda tukapangana, kwa sababu hii Kenya lazima tuipangie vizuri ndio tuweze kufaulu kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nawaambia vijana wa taifa letu, tafadhali tukubaliane, wewe ukiona mahali kuna nafasi usichelewe, usingojee kuja kubembelezwa. Hakuna dunia ya kubembeleza watu. Kila mtu unafanya ile kazi umeona inatoshana na wewe.
Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2024, waziri wa leba ambaye ni Florence Bore aliweza kutangaza kwamba kati ya zile nafasi 2500 ambazo William Ruto aliweza kusekiwa upande wa Saudi Arabia, Wakenya ambao wameweza kutuma maombi ni Wakenya 586. Only 586 have applied and they have qualified to Saudi Arabia. Unataka kuniambia kwamba katika taifa la Kenya hatuna watoto ambao wameweza kusomea nursing? I think wale ambao tuliweza kufanya nao kidato cha 4 mwaka 2016, wengi wao waliweza kuenda nursing almost 50. Unataka kuniambia kwamba Kenya mzima hatuna wanafunzi ambao wanasomea nursing kila mwaka? Tuko na wanafunzi wengi wenye KM, wako kwenye KMTC kusomea nursing. Kitu ambacho kimeweza kujitokeza ni kwamba waliweza kukataa kazi ya William Samoei Arap Ruto kuelekea upande wa Saudi Arabia, because tunaambiwa kwamba Labor CS Florence Bore says only 586 candidates have qualified for the 2500 nursing jobs secured by President Ruto in Saudi Arabia. Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya Wakenya kususia kuapply kazi ambazo William Ruto aliweza kutangaza kwamba amepata nafasi za ajira 2500 kwa manesi wa hapa nchini ambao wameweza kusomea diploma, degree pamoja na nasi, yani na certificate, kuweza kuelekea upande wa Saudi Arabia kufanya kazi. Lakini kabla ya hapo, wacha niweze Kukuruhusu na kuweza kukusihi mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutupata, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription. Ukishapiga subscription, bonyeza kengele, like video, share kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. According to me, number 1, the government failed to provide a clear security information to Kenyan nurses concerning the Gulf countries. Hivi karibuni na kutoka miaka ya hapa nyuma, Wakenya wengi wamekuwa wakiogopa nchi za Uarabu. Of course, tuko na ndugu zetu ambao wako Saudi Arabia, Dubai, Katari, Cuba, Kuwait wakifanya kazi pale. Lakini hivi karibuni wengi wameweza kuogopa yale mataifa kutokana na kwamba wengi wa Wakenya ambao wanatoka hapa nchini kuelekea pale wanauawa. So hawa Wakenya waliweza kukataa kuapply because of security reasons. Unataka kuniambia eti kwamba hapa nchini hatuna manesi ambao wameweza kuqualify kutoka KMTC ambao wanapita kiasi cha 2500 ambayo idadi ambayo inahitajika upande wa Saudi Arabia? Just imagine ingekuwa ni advertisement ambayo imeweza kufanywa kwamba Europe wanahitaji manesi 2500, Australia wanahitaji manesi 2500, North America wanahitaji manesi 2500. Je, ni congestion gani ambayo ingetokea kipindi cha application? Watu wengi zaidi ya 200,000 na wangejitokeza kuweza kuapply hiyo kazi ili watoka hapa nchini waende kujitafutia mkate wa kila siku, because upande wa Europe security iko, upande wa Australia security ipo, upande wa North America hata USA in general security ipo. Lakini wa Kenya because of security reasons upande wa Gulf waliweza kuogopa. So serikali ya Bwana Ruto iliweza kufeli kuwaelezea Wakenya wameweza kuweka mikakati ipi kwamba wakitoka hapa nchini kuelekea upande wa Gulf kwenda kufanya kazi ya unesi, usalama wao utakuwa sawa, hawataenda pale wakiwa hai, warudi wakiwa wamefariki. Just imagine hii nafasi ya 2500 ambayo William Ruto alikuwa ametangaza, wale ambao wangeweza kuqualify kwenda pale walikuwa wamekuwa exempted from what we call taxes, yani walikuwa tax free. Pili, walikuwa wamepewa mshahara mzuri kati ya shilingi 1,140 mpaka kati ya shilingi 200,000. Tatu, walikuwa wamepewa what we call medical cover insurance. Nne, walikuwa wamepewa nyumba, walikuwa wamepewa transport to and from work, and walikuwa wamepewa air ticket pamoja na visa, lakini wameweza kukataa kuapply. Unataka kuniambia hapa nchini hatuna manesi ambao wameweza kumaliza kutoka KMTC wenye wange apply? Hata wale ambao tuliweza kusoma nao 20, tuliweza kumaliza nao shule 2016, almost half of them waliweza kuelekea KMTC kusomea unesi, na serikali ilikuwa imesema kwamba wale ambao wamesomea certificate, wamesomea diploma na degree walikuwa wameruhusiwa kuweza kuapply. So because of security reasons, na serikali haikuweza kueleza wazi jinsi ambavyo usalama wa hawa wa Kenya utakuwa upande wa Saudi Arabia, ndicho kitu cha kwanza ambacho kiliweza kusababisha Wakenya wengi wakakataa kuapply waende Saudi Arabia kwenda kufanya kazi ya unesi. Kitu cha pili ambacho kiliweza kusababisha manesi Wakenya wengi kuto apply hii kazi ambayo iliweza kupatikana upande wa Saudi Arabia, Wakenya wengi wanahisi kwamba hii serikali ni ya shares, ni ya hisa, hivyo basi wangeapply kabila zingine hazingepewa nafasi. Kwa hivyo wakasema kwamba tu apply tusi apply, Kuna wenye ambao ni the chosen one watapewa hii kazi. Ukitaka kujua mfano mzuri, take a good example kutoka kwa wale ambao waliweza kuapply kuweza kupewa kazi za KRA. Kazi ambazo ama nafasi ambazo ziliweza kutupiliwa mbali ama uteuzi ambao uliweza kutupiliwa mbali na kuti. Kabila mbili ziliweza kupewa nafasi nyingi hapa nchini. So Wakenya wakaweza kusema kwamba hii serikali ni ya shares, to apply to si apply, kuna watu wawili ambao watapewa hizi kazi, kabila mbili ambazo zitapewa hizi kazi kwanza, alafu sisi wengine tukuje kupewa baadaye. Kwa hivyo wakaacha. Nimeweza kuona Wakenya wengi kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba hata hao 586 wanashuku iwapo wameweza kuwateua ama kuweza kuwachagua kutoka kwa kabila zote. Kwa sababu kuna huyu Benrasto the captain anasema kwamba and the majority of them are from Rift Valley and Murang'a and Nyeri. Nasikia mtazamaji wangu, Wakenya wanasema kwamba wanahofia kwamba hao wote ni kutoka kwa kabila mbili. So wengi wao waliweza kusema kwamba to apply to si apply, kabila mbili zinapewa, kwa sababu hawana imani kabisa na hii serikali. Kitu cha tatu ambacho kiliweza kusababisha wingi wa Wakenya kuto apply, sababu ya mwisho, it's because hii ministry ya Interior ambayo inaongozwa naye Kithure Kindiki iko na corruption. Unanielewa? Iko na corruption. Kipindi ambapo iko na corruption imeweza kufeli kutimizia Wakenya ahadi za kampeni kwamba watakuja kurahisisha swala la Wakenya kupata passports haraka. Wakenya wengi waliweza kusema kwamba tu apply tusi apply, of course tutaweza kuapply tupite, lakini ikifika kipindi ambapo ninaenda kukamata passport, ninaenda kushika passport ambayo itaniwezesha niweze kutoka hapa nchini kuelekea rubaa za Saudi Arabia, huenda ile passport ikachelewa na visa yangu ikaenda. Unanielewa? Kwa sababu siku hizi unaweza ukakata passport huu mwezi wa 4 iende kukuja next year mwezi wa 4. Wengine wao waliweza kusema kwamba hata hakuna haja tuweze kuapply because Ministry of Internal Security imeweza kufanya nini? Imeweza kufeli kutimiza matakwa yale ambayo waliweza kuwapea Wakenya kipindi cha kampeni, because huyu mwenye anaitwa Alex Kipsang aliweza kusema hivi: the reason behind this is because Ministry of Interior are failing Kenyans not to secure job due to corruption in the process of passports. Mimi nimeweza kukueleza, sijui wazo lako ni lipi ambalo unahisi kwamba liliweza kuchangia manesi wengi kuto apply kazi ambayo William Ruto aliweza kuwapea kuelekea upande wa Saudi Arabia. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia, tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu.
Asante sana Mr. Eagle 8. Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na hawakufikisha. Nimeshukuru tena sana. Nimeshukuru sahi hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana.
Sawa sawa. So nikijaribu kukuuliza swali moja, ulisema kwamba kuna watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi umeweza kufunga shule, wamerudi nyumbani, Na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje?
Ya kwanza waliniuliza, mama, umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Juu hawakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze tena, wako na furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho nzuri saa hii. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama, ikinyesha wananiuliza mama, uko aje huko nyumbani? Saa hii naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba.
Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba mmeweza kubadilisha community na mmeweza kuleta furaha kwa Mama Monica. Hapa hivi niko na pasta, naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pasta, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maanake nimekuja nikashuhudia, nikaona vile mambo iko, imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akunya Koracheng. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri. Natoa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuwaongezea, na najua hata yale yote imebakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani.
Ninahisi kwamba mumeweza kupata ujumbe angalau sasa hivi nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter. Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki 3 ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.